Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ni yellow message inawaelekea wazazi. Kuna hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haikufahamika na wazazi walio wengi, na imekuwa ikitumiwa vibaya pia vyuoni, vyuo vya Qur'ani. Hadithi yenyewe inasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, murru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i, waamrisheni wanenu swala wakiwa na umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashri, na wachapeni bakora ikiwa hawatoswali lau kama wamefikia umri wa miaka 10. Hadithi hii imekuwa ikitumiwa vibaya. Ni sahihi hadithi ya ashiria watoto wapigwe kwa ajili ya swala, lakini bahati mbaya pia mzee hawapigi watoto kwa ajili ya swala, bali anawapiga kwa ajili ya mambo mengine. Ama swala hampigi mtoto, na hali ya kuwa hadithi imekuja kwa hususia ya swala. Wapigwe watoto kama hawatoswali wakiwa wamefika umri wa miaka 10. Lakini hadithi haikutaja kwamba wapigwe kwa mambo mengine. Hilo ni moja. La pili ni kwamba tumekosea sana sisi wazazi. Tena hata mzungumzaji anayezungumza naye limempata hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sote. Kwa mujibu wa hadithi, haikufaa tuwapige watoto wakiwa chini ya umri wa miaka 10 kwa kosa lolote lile watalolifanya. Lakini tumewapiga watoto, tumediriki kuwapiga watoto wakiwa hata chini ya umri wa miaka 5 kwa hoja Rasuli aliwahi kusema watoto wapigwe. Ni sahihi, amesema Rasuli watoto wapigwe, lakini katika lipi? La swala tu, mengine waachiwe. Maana tukiweza kuwa manage kuhusu swala, tukiwaelekeza vizuri kuhusu swala, tukasimamia swala la kuwaelekeza kuhusu swala, tutawazuia na mengi ambayo yaweza akawa ni sababu ya sisi kuwapiga. Almuradi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, utitu jawami'il kalim, nimepewa maneno machache yamekushanya, walakinaha azimatu bil maana, maneno machache yenyewe yamekushanya maana iliyopana sana. Kwa hiyo hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hii zimo fact za psychology zimo ndani, ni kwamba sisi wazazi pamoja na kwamba tumewazaa watoto, tumekuwa tukitumia nguvu zilizokuwa sio za kawaida pahala ambapo hapafai. Mimi naomba kutumia fursa hii kuwaeleza wanangu kwamba wanisamehe kwa bakora nilizowahi kuwapiga wakiwa chini ya umri wa miaka 10.
Maana chini ya umri wa miaka 10 ni umri wa kudili na watoto psychologically, akielekezwa. Atapofika umri wa miaka 10 ndio ashikiwe bakora kwa mujibu wa hadithi. Tena bakora kuhusu swala, sio mambo mengine. Kwa hiyo na waasa na waomba wazee wenzangu, wazazi wenzangu, kila mmoja arejee nafsi yake. Tuende mbio kuwazuia wanetu vipindi vya swala kuwapita. Maana tukifanya hivyo na tukifanikisha hili, tutawazuia mambo mengi yanayowakumba, mambo ambayo kwamba yaweza yakawa ni sababu tukawapiga. Tutapohojiwa kwa nini tukapiga watoto, tukadai Rasul aliwahi kusema watoto wapigwe. Hii ni istidlal bidalili fi ghairi mautinihi, ni kutumia dalili pahala ambapo si pake. Wanangu, na kutakeni msamaha, yaliyopita ndiyo yamepita. Walio nyuma yenu na ahidi sitopiga chini ya umri wa miaka 10. Na nyinyi mliowahi kupigwa chini ya umri wa miaka 10, mnisamehe mimi. Ni psychology tulikuwa hatukusoma, na ilibidi kila mzazi akaye asome psychology, maana umri mdogo wa watoto ili kudeal nao ni mpaka uwe una dozi nzuri ya psychology. Hali kadhalika vyuoni huko wanakokwenda kusoma Qur'an, mtoto anapigwa kuliko mwizi kwa kuwa tu amedodosa, hakusoma vizuri. Huu ni wito na waomba walimu wa vyuoni wapunguze bakora. Hadithi imekuja bihususi swala na haikuja bihususi ghairihi. Hivyo wazee wenzangu, na kuombeni tuwasogeze wanetu jirani, na tusitumie bakora sana, tutumie psychology. Hivyo walimu wenzangu mnaosomesha Qur'ani vyuoni, na kuombeni watoto wasipigwe. Si tatizo kupigwa, tatizo ni wapigwe kwa lipi, muda gani. Huenda nikaeleweka vibaya, maana walio wengi ndio wamezoea kupiga. Hii ni hadithi ya Rasuli, sina ujanja ila nizungumzie hapa. Ni GSHC na mimi ni mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.